Asante sana. Naitwa jina langu Arsene Buchuti. Niko msemaji wa Vital'O, nahusika na marketing na communication. Burundi niko hata kiongozi wa radio inaitwa Iteka FM na pia niko naibu president wa wanahabari wa michezo. Mimi napata hii fursa kwa kushukuru sana mama yetu Mheshimiwa Rais wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu, na nimemwomba tukifunga kesho Young Africans ile goli la mama tupewe. Sio mama wa Tanzania, ni kama Mandela wa Afrika. Sio mama wa Tanzania, na sisi ni mama yetu. Na kama rais wetu Ndayishimiye, na yeye namuomba tukifunga tupatie goli lake. Cha pili, watu wameniuliza jana, mchezaji gani unaogopa katika Young Africans? Nikamwambia mimi naogopa wachezaji wawili, Rais Hersi na ALLY Kamwe. Hao wachezaji wanachezea nje ya uwanja. Kingine naweza sema, nataka nisemewa na hapa, nataka nimpongeze tena President Karia. Tumekutana 2017 Muyinga, Burundi. Tangu alikuwa president of federation, Tanzania imeenda AFCON mara pili na CHAN. Muwe mnavisema. Kama mtu anafanya kitu kizuri na yeye ajui kama Burundi tunavijua. Naendelea kushukuru watu wote wanawekeza kwa football ya Tanzania. Kwetu sio wengi wanawekeza. Kuna president wa Yanga au wa JSM au wa Simba, tutaongelea baadaye Simba. Sawa. Na nashukuru kuona neno langu, mimi sisemagi Kiswahili. Sasa nimejiuzuru, Warundi wote hawakuwa wanajua kujiuzuru. Lakini naibu wangu president akusema kama wamekataa Warundi. Kiduma amekataa, Watanzania wamekataa, kama amekataa hata Manara ameniitisha kakataa. Na rais akupenda wa Young Africans. Na nyie mmekataa, si ndio? Si mliomba interview na selfie. Mimi ndo mtu wa kwanza wanapatia selfie Dar es Salaam na siko Mtanzania. Hata Diamond apewe selfie live. Na nyumba yake kwa Masava imeshimama sana kufika Dar es Salaam, si ndio? Sasa nilitaka kusemewa na habari wa michezo. Vital'O ingekuwa trend na mimi singekuwa trend bila mchango wa vyombo vya habari. ALLY Kamwe alikuwa mwanahabari. Naombea wanahabari mwauzie gari kama ile ya Yanga. Ndo gari ya pili tunakubali kama itakuja uwanjani. Yanga au Federation, wanahabari mwape samani. Hii ligi ya Tanzania ni kama ligi ya Uingereza. Yanga inaweza piga Aston Villa, si ndio? Mjivunie sasa, watu wako mbele, wako wanafanya promotion ya soka lenu. Nimepata message kutoka BNB Rwanda, wanahabari wa kina David Jado Faustino wanaambia ile mechi imekuwa derby ya East Africa. Ndio derby ya kwanza watu waliingia kwa kiingilio cha 10,000. Inaonyesha kwamba derby ya East Africa ni Yanga na Vital'O, sio tena Simba na Yanga. Hata kesho hata ingia kwa 10,000, si ndio ALLY Kamwe? Sasa mjue derby ya East Africa. Sisi zamani tumekunywa supu Simba 7-3. Tumepigwa 4, wakapigwa 5. Manake sisi ni wazuri. Imeonyesha kwamba timu kama KMC na Mungo, Singida Big Star tutazikunywa kama uji, tuzichinje kama kuku ya kienyeji. Bye bye, asante.